Nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mchungaji David Njoya, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Nataka tusikanie na wewe siku ya leo kusikiza neno la Bwana kama vile amenisaidia akaliweka ndani yangu ili tugawane na wewe tuwe wakubarikiwa pamoja. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, na leo tuko pamoja na wewe ili nikuhubirie neno la Bwana kama vile Mungu ameliweka ndani yangu. Tuko Facebook Live, naitwa Pastor David Njoya. Ukiingia hapo utanipata na utasikia mahubiri ya leo na mengine mengi yenye imepita, na utabarikiwa na Mungu. Wacha tuombe na tuamini. Baba wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wetu muumba wa mbingu na nchi, tuko hapa mbele yako adhuhuri ya leo tukiwa tumenyenyekea sisi watumishi wako, tukiomba msamaha kama tuko na dhambi zenye tunaweza kuwa nazo, zingine hatujui, zingine za kuwaza, zingine za kutamka. Mungu wetu, naomba ututakase na damu ya mwanao Yesu Kristo, ili tuwe viumbe vipya na ili tukubalike mbele zako. Tumekuja hapa jioni ya leo tukiwa tunataka kulisikia neno lako kama vile ulivyokuwa umelipanga. Nami mwenye nimesimama hapa mbele ya watu wako, sina uwezo bila wewe. Mwili wangu ni kuutumia tu, utautumia kama chombo ili uongee na watu wako jinsi utakavyo. Nimejipeana mbele zako, nafsi yangu, hata uhai wangu na mwili wangu usitumie kama chombo ili uongee na watu wako. Wacha nisionekane, bali wewe uonekane. Wacha liwe neno. Samahani, usijali, ni vile bado tunachukua live na simu, kuna mtu ameipiga kidogo naye akafanya kwanza isimame, japokuwa sikuwa nimeanzia injili yangu kama vile nilikuwa nimepanga, bado masaa ni mazuri. Nami siku ya leo nataka tugawane na wewe neno la Mungu lenye litatoka katika Kutoka 9 kuanzia pale 1 mpaka 7. Nayo mandhari yetu siku ya leo yanasema ya kwamba wacha watu wangu waende, ama theme ya siku ya leo inasema let my people go. Karibu Pastor Wanjala, na Mungu akubariki sababu umefika masaa ile inayostahili.
Amen. Amen.
Utatuongoza kidogo kwa maombi ili tuendelee, nawe utanialika hapo mbele ili na mimi nihubiri neno, sababu hii kazi ni ya kila mtu, si ya mtu mmoja.
Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Amen.
Nao watu huigawana ili kazi ya Mungu iendelee vizuri.
Amen. Amen.
Karibu.
Amen. Haleluya. Tunashukuru Mungu, tunaambia Bwana ni asante, maana amekuwa. Kabla tuendelee, tutaweza kuomba, maana maombi ndio jambo la tu la kuinua. Maombi tu ndio inaweza mambo yote. Tutaomba. Baba, tunakushukuru, tunakulilia, tunasema ni asante kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna kama wewe Bwana. Asante Bwana, siku ya leo Bwana ambaye tutakuwa kwa ibada kuanzia saa 10, na Bwana umetupigania na umetuonekania, na tunasema ni asante, tunakushukuru Bwana. Tunaombea wagonjwa, tunaombea ambaye anatutazama pale. Najua ya kwamba utakaposhare kwa watu wawili, watatu, wanne, utabarikiwa. Mungu atakuonekania. Kila chochote unahitaji utapokea.
Maana unaweza, maana Mungu anaweza na hakuna kama yeye Jehova. Tunasema ni tunakushukuru kwa nguvu zako, tunakushukuru Jehova ya kula na kunywa unatupatia Bwana. Tunasema ni asante Bwana. Tunaposimama mahali hapa na kuhubiri, watu Kenya mzima wanasikia. Wewe ambaye unatazama kwa TikTok, unatazama kwa Facebook, Bwana akubariki, Bwana akuinue. Chochote unahitaji ukaweze kupokea, maana Mungu anaweza, na Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Kwa hivyo tutaanza ibada yetu kwa nyimbo za kuabudu, tualike Roho wa Mungu ashuke.
Mm-hmm.
Tuko na mtumishi mahali hapa, tunasaidiana, na najua Bwana atatenda na Bwana atatupigania, maana hii kazi ya Mungu ni kujitolea.
Mm-hmm.
Maana Biblia inasema Mungu akamwambia Yeremia katika Yeremia 29:11, mawazo ninayowazia ni mawazo mazuri. Yaani Bwana anatuwazia mawazo mazuri. Bwana hawezi kukuwazia mawazo ya uanguke na ajali. Mungu anakuwazia mawazo mazuri. Kwa hivyo utakapo tii sauti ya Bwana, utakapoendelea na kazi ya Bwana, Mungu atakubariki. Ninataka tuanze kwa nyimbo za kuabudu, tualike Roho tukisaidiana na mtumishi. Na nashukuru Mungu sababu nyimbo za Kikuyu najua 300, na Bwana amenibariki, Bwana ameniinua. Tutaalika Roho wa Mungu. Tumeamua kufanya kazi, tumeamua kujitolea. Maana hata ukilala hakuna siku tena na pesa, hakuna siku, afadhali kufanya kazi ya Bwana.
Amen.
Na hii kazi ni kujitolea, na ninaamini Bwana atatenda na Bwana atatupigania.
Amen. Amen.
Maana unapofanya kazi ya Bwana kuna baraka, kuna baraka kwa kazi ya Bwana.
Amen.
Unapojitolea, kipawa yako inainuka. Tunakuanga siku ya leo Thursday, na nimeona Mungu akitenda, nimeona Mungu akitubariki, kwa sababu hakuna kama yeye. Ukisimama na kazi ya Bwana, ukisimama na kujitolea, Mungu anakupigania, Mungu anakuonekania, na ninajua Mungu atatenda na hata ataonekana. Tunataka tuabudu nyimbo za kuabudu, nyimbo tatu, na ninajua Bwana atatenda na ataonekana. Nitaanza nyimbo ambayo Tigawa alimo Tigawa mwana wakwa
Kindu
ĩrĩra
thũ cia ngoro yakwa citiahotire wanjarĩrio gatĩra gatĩrĩ mũthere kĩgaga nĩguo
ngoro yakwa cirahotire tiga wanjarĩrĩria gatera gatere nĩguo nyone wega
igũrũ rĩa maũndũ mothe
we Ngai wekaga magegania wĩiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno ĩkũmenya nĩ nawe wĩ mũndũ waonirie ngoro yakwa
na ũni
njega kũthire kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno ngĩkũmenya nĩ nawe wĩ mũndũ ole uko thengerere nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arata waku ũmaingũragĩria itho makũmenye ciao ciao ciothe nacio nĩ ndathime.
Arata
Igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai Na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya nĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri. Baba waria ndĩ muoyo wĩ igũrũ roho nĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna na tondũ wĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha ndũgatũtige atũrekere Mwathani
Thikĩrĩria nĩguo tũgakorwo
hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo na tondũ wĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha ndũgatũtige.
Watongoririe
Musa
na gĩtugĩ
kĩa mwaki
rĩrĩa oimaga
Misiri nyũmba ya ũkombo na tondũ wĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha ndũgatũtige atũrekere Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo na tondũ wĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha ndũgatũtige.
wakwa wa igũrũ
Jehova wĩ Ngai mũnene, Ngai mũnene, Jehova wĩ Ngai mũnene, mawĩko maku nĩ manene.
Kweli wĩ
Jehova wĩ Ngai mũnene,
Twaimba
wĩ Ngai mũnene, Jehova wĩ Ngai mũnene, mawĩko maku nĩ manene. Jehova nĩtwakwenyeria, nĩtwakwenyeria, Jehova nĩtwakwenyeria, mawĩko maku nĩ manene.
Kweli
Jehova wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũnene, Jehova wĩ Ngai mũnene, mawĩko maku nĩ manene.
Twaimba
Jehova nĩtwakwambararia, nĩtwakwambararia, Jehova nĩtwakwambararia, mawĩko maku nĩ manene.
Yesu
Jehova nĩtwakwenyeria, nĩtwakwenyeria, Jehova nĩtwakwenyeria, mawĩko maku nĩ manene.
Kweli
Hakuna Mungu mwingine kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine.
aliye Twaimba
aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine.
Twaimba
aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu awezaye
aliye
kama Njega ciyũire tha
Nĩmĩ ciao
itarĩ njambania na kĩmaigueri ũrĩa marathimĩte nĩ roho wa mana ndũarĩkĩratha
Oiye Oiye rĩrathaga
tumerathira
andũ othe
makaikenera ũthingu taitulelelabula yalekyakula anabii yote matumone
Oiye Oiye Oragirwo
makĩũrĩra
ngoro iria
thingu na ũreri itigathayo ũthingu nĩũkamaki wa kwĩhokeka maũndũ na ũthingu na
Oiye Oiye na arĩa nĩmathũire
ũhoro wa ma ngoro-inĩ iremetagwo itũngĩ na nĩ mũmũ nigemetwagwa mĩgwa na nĩ marima ũgĩ wothe wa ngoro ciao Peninaga na kũmarakara meciria mao makaruga ota manyamũ ngoro ciao ikaruga gũkĩra nyoko kĩrathimo kĩao nĩ gĩkĩ kĩao marathimĩire na Ngai makaraga
Oiye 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 rĩrĩa Oiye arĩ
Jehova marakara mayo ona kĩrumi wambire Mwathani kĩtinaine kĩa ũhonokio
nĩ Oiye mũtĩ ũrĩa nĩoe maĩ magwĩthamba Oiye
Thamba mehia mathire ũthingu nĩũkamaki wa kwĩhokeka na marĩa maũndũ na ũthingu
Oiye na nĩmathũire
ũhoro wa ma
ngoro-inĩ
iremetagwo itũngĩ na nĩ mũmũ imaretwagwa mĩgwa na nĩ marima gocai Ngai tũgocai
ningĩ Oiye Nĩũtũmĩte iria iriku
mathĩna marete gũthira twambate na mwĩrĩ waro gocai Ngai witũ gocai
Oiye Gocai gocai
Mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa
Oiye Oiye roho ngiri na ngiri cia
honokio
Oiye ciikaire gĩtĩ-inĩ kĩa
ũnene cietereire tume mbara-inĩ
Oiye twambate na
mwĩrĩ wa roho gocai Ngai witũ gocai
Gocai gocai
Mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate mwĩrĩ wa ũtwĩkare na ngoro theru ũrĩ
Oiye na Oiye wĩra-inĩ wa Mwathani
kũgĩthema kana gĩkeno
Oiye rĩĩtwa rĩa Ngai no Gocai, gocai Ngai witũ gocai, oiye gocai Mwathani wa na maĩ ma thĩna mathiĩte gũthira, ithuothe twambate na mwĩrĩ wa Roho.
Osai Ngai osai, osai Mwathani watheru, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa Roho. Acha tuambie Mungu jambo, ongea na Mungu wako dakika mbili, ongea na Mungu wako.
Mungu Baba yetu Yesu Kristo, tuko katika hii nyumba ambayo imeitwa na jina lako.
Kuna watu wamefika mwisho. Baba, tunakushukuru, tunakulilia wewe ni Mungu, hakuna kama wewe Bwana.
Kweli tumeona uso wako wakati ulianza ibada siku ya leo.
Tunasema ni asante, maana unaweza, hakuna kama wewe Baba. Jehova, tazama Roho wako ametembea mahali hapa.
Tumekuona Baba yetu, sababu umetutoa mbali ukatufikisha katika hii nyumba ambayo imeitwa na jina lako.
Baba, tunasema ni asante, tunakushukuru. Kila madhabahu Jehova ya kuteseka tumekataa.
Baba, Roho wako Mtakatifu sasa ndiye amechukua usukani Baba yetu, sababu umesema katika maandiko yako matakatifu, pale wawili ama watatu wako Baba, sababu ya neno lako Mungu wetu, nawe unakuwanga hapo katikati yao.
Hakika Roho wako akatembea mahali hapa siku ya leo. Jehova, tumekuwa mahali hapa, ukatutendee, ukatupiganie Jehova. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Daudi, wewe ni mwaminifu na hakuna kama wewe Jehova. Ninasema ni asante kushukuru Jehova, unatenda Jehova, maana unaweza Jehova, hakuna kama wewe.
Nasi tunaamini Baba yetu uko katikati yetu Mungu wetu, sababu tumekusanyika hapa siku ya leo, sio kwa kazi nyingine bali sababu ya neno lako.
Tunakushukuru. Kila roho italeta kuteseka Jehova, tumekataa ukatupigania, ukatutendee.
Tuonekanie na utulinde na huyu mwovu Shetani nayo makao yote ya Ibilisi yenye imetumwa hapa kwenye nyumba, hiyo nimeifunga mikono na minyororo na miguuni nimeifunga,
Asante Baba, maana unaweza Jehova. Tunasema ni asante, tunakushukuru. Wewe ni mwaminifu na hakuna kama wewe Bwana. Tunasema ni asante Jehova, ukatutendee, ukatupigania Jehova.
nimeiweka chini ya nyayo zangu, haina nguvu katika nyumba imeitwa jina lako.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Daudi, wewe ni mwaminifu na hakuna kama wewe Jehova.
Roho wako Mtakatifu na malaika wako wenye nguvu ndio wanatawala katika nyumba Baba yetu.
Ninakushukuru maana unaweza Jehova. Asante Jehova Bwana, tamalaki na hata kutenda.
Tuonekanie sisi watumishi wako na hata washirika Baba yetu na hata wale wanatazama Mungu wetu, wabariki, utubariki, waweke katika laini yako Baba yetu, waweke katika ufalme wako Mungu wetu.
Tunasema ni asante Bwana. Sema ni asante Bwana. Tunakushukuru Jehova. Asante Jehova, maana unaweza Jehova. Tunakushukuru Bwana.
Yule anatusikiza Mungu wetu na hajawahi kubali Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yake, namleta katika mikononi mwako.
Asante Bwana Jehova. Kila madhabahu, kila roho italeta kuteseka, spirit of tribalism, tumekataa Jehova.
Maandiko yako yanasema Mungu wetu, hakuna yeyote alikuja katika ufalme wako isipokuwa tu ni ule ulivuruta na ukamleta kwako.
Tunasema Baba ukatuonekanie Jehova. Tunasema Jehova ukatuonekanie kila madhabahu Jehova ya kuteseka Jehova tunakataa.
Nataka kuomba Mungu wangu, waleta katika ufalme wako, ili nasi tukihubiri neno ipate nafasi katika mioyo yao, ili wakukubali wewe Mungu wetu, Baba uliye hai, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Tunaomba siku ya leo Baba ukatuonekanie Jehova, ukatupiganie Jehova, ukatuonekanie kila kisirani Jehova.
Hakuna Mungu mwingine tunayeamini. Wewe tu Baba yetu, tuonekanie, tulinde na utuongoze, hata tukihubiri neno lako, hata tukikuomba Mungu, mpaka wakati tutamaliza ibada ya siku ya leo.
Asante Jehova, unaweza. Asante Jehova, hakuna kama wewe Bwana.
Malaika wako na Roho wako Mtakatifu naamini wameshika usukani, na maroho yote ya Ibilisi haina nguvu, haina nafasi katika hii nyumba yenye imeteuliwa na jina lako.
Asante Jehova, tunakushukuru. Asante Jehova, asante Bwana, tunasema ni asante.
Onekana Baba yetu, onekana ukitawala, na ni katika jina lako kuu Yesu Kristo tumeomba na kuamini, tuseme amen.
We worship you, we give you glory and Yesu tunaomba. Amen.
Amen.
Pigia Bwana makofi mazuri. Na najua Bwana atatenda na atatuinua. Siku ya leo kama mtazamaji unamtazama mahali hapa, tuko na mtumishi Njoya David, na tuliamua tutafanya kazi ya Baba. Si sababu ya pesa, si sababu ya mali, ni sababu watu waingie mbinguni. Na ndiposa sisi tuliamua siku ya leo ambayo ni kuanzia saa 10 mpaka saa 12 Thursday, tunakualika njoo, utabarikiwa. Wewe ambaye uliofungwa, wewe ambaye unataka kuokoka, njoo tufanye kazi na wewe, na najua Bwana atatenda, ataonekana. Umenitazama pale naimba nyimbo za Kikuyu, na mimi ni Pastor Wanjala Hilary, natoka Kakamega. Nashukuru Bwana sababu nilipoingia Limuru sikuwa najua nyimbo hata moja Kikuyu, wa hata Nderere sikuwa najua, lakini nikaambia Mungu, Baba, nakuomba hizi nyimbo ziingie ndani. Sai nyimbo 200 na wewe saimba bila kuchoka. Hii ni jambo ambalo Baba alinipatia na sijawahi andika hata siku moja. Ni Roho ananiletea hizo nyimbo, naziimba nyimbo kama ninazijua zote kabisa. Nashukuru hiyo, nashukuru Baba kwa sababu Baba ametenda na hata ameonekania. Hizi nyimbo nazijua vizuri na nimeona Mungu akinipigania, nimeona Mungu akinipigania. Kwa hivyo nataka nishie neno kidogo ndio niweze kualika mtumishi wa Mungu. Ametoka kutoka Nairobi na amefika Limuru akaweze kubarikiwa na atabarikiwa kwa kazi ya Baba, maana kazi ya Baba iko na baraka. Unapofanya kazi ya Bwana, Mungu anakuonekana na Mungu anakupigania. Katika Samueli wa kwanza, katika mstari wa kwanza nitasoma mistari minne mitatu, na najua mahali huko utaweza kubarikiwa. Wewe ambao unatufollow pale kwa Facebook utabarikiwa na Mungu atakuonekania. Na hapa nataka kuzungumza jinsi ya kumwamini Mungu, kuweza kumwamini Mungu, kuweza kuwa na imani na kumwamini ya kwamba yote yawezekana. Na nitasoma katika Samueli wa kwanza mistari minne na nitaweza tu kutafsiri pale, na najua Bwana atakubariki. Nitasoma. Palikuwa na mtu mmoja wa Rama, Msufi wa nchi ya milimani ya Efraimu, jina lake aliitwa Elikana, mwana wa Jehobu, mwana wa Eliu, mwana wa Tohu, mwana wa Sufu Mwefrania. 2. Na alikuwa na wake wawili, jina lake moja aliitwa Hana na jina lake wa pili aliitwa Penina. Naye huyu Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. 3. Na mtu huyu alikuwa akikwea kutoka mjini kwenda mwaka wa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finesi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Hata siku ile ilipofika, Elikana alipotoa dhabihu kumpa mke Penina, sehemu akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. 5. Lakini Hana hakumpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ila mwenzake humchokoza sana hata kumsingizia kwa sababu ya Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka hapo yule mwanamke alipokuwa kwenda nyumbani kwa Bwana. Nitafikisha pale na ninajua Bwana atatenda na atatupigania. Na hapa ninazungumza kuhusu hapa kitabu cha Samueli wa kwanza. Na hii kitabu inanifunza haswa, ninazungumza na mwanamke ambaye ako kwa ndoa na hajapata mtoto. Ninazungumza kwa ndoa ambaye mzee hapo mahali pale na hajapata mtoto. Hawa ndio ninazungumza. Na naweza kuwa nazungumza mtoto, na pia tena naweza kuzungumza pengine umetafuta kazi na hujapata, bado uko kwa hiyo procedure. Haleluya. Na hapa tunaonyeshwa ya kwamba Hana wakati alikosa mtoto, Penina alianza kumtusi. Maana Elikana alikuwa na bibi wawili. Wa kwanza alikuwa anaitwa Hana na wa pili alikuwa anaitwa Penina. Na Penina hakupata mtoto, lakini Hana alipata mtoto. Na hapa nataka kukuambia wakati Penina alipata mtoto, alianza majivuno. Nataka kukuambia dada yangu ama ndugu yangu, unaponitazama kwa hiyo Facebook, kitu ya maana ni kumjua Baba. Mwenzako akiwa na pesa, mwenzako akiwa na maploti, usiweze kumtusi. Usiweze kusema ya kwamba huyu hawezi. Biblia ikasema Warumi 14, hakika ipo imani, mkaribisheni wala msihukumu mawazo yake. Na hapa tunaona Hana wakati alikosa mtoto aliingia kwa hekalu. Wapendwa, wakati unakosa jambo, ingia kwa hekalu, anza kumlilia Jehova. Na nataka nikuwafunze wewe ambaye ni mtumishi, wewe ambaye ni charity, wewe ambaye ni kiongozi ibada, wewe ambaye umesimamia madhabahu, unastahili kuwa kwa maombi. Maana usipokuwa kwa maombi, vita itakuwako. Na tunaona katika Ezekieli 2, Mungu anamwambia Ezekieli 2, mtumishi wangu Ezekieli, henda hubiria wana Israeli dhambi zao, nami nitakuwa pamoja na wewe. Wapendwa, nataka kuambia Hana wakati alikosa mtoto aliweza kugeukia madhabahu. Alikuwa hata hakuli. Mumewe akaingia mahali pale na akamuuliza Hana, kwa nini haukuli? Utakuwa mlevi namna gani? Imagine mtu anakuita mlevi. Hii ni uchungu namna gani? Mtu wa Mungu, nataka kuambia, kama hauna maombi hakuna mahali unasema. Praise the King. Maombi ndio silaha. Na ndio mwimbaji mmoja akaimba wimbo akasema, prayer is the key, prayer is the key, prayer is the master key. Jesus started with prayer and ended with prayer. Prayer is the master. Oh, prayer, prayer is. Wapendwa, maombi ndio silaha. Ukiwa mtumishi na una maombi, hakuna mahali utaenda, kutakuwa na vita. Ukiwa cheleni na umechaguliwa, niweke maombi ndio Mungu akupiganie. Na hapa nimefunza kuhusu wakati Hana alikosa mtoto, aliingia kwa hekalu. Wakati unakosa mtoto, wakati unakosa kazi, ingia kwa hekalu. Baba atakupigania, Baba atakuonekania. Ingia kwa hekalu, usimame na kazi ya Bwana. Wakati utasimama na kazi ya Jehova, Mungu atakuona. Tuko na mtumishi mahali hapa kutoka Murang'a, maana pale Murang'a nimetembea nikihubiri Injili, Nyeri nimeenda nikitembea nikihubiri Injili, kazi ya kuhubiri nimeenda mbali. Na nashukuru sana kwa sababu tunaendelea na tumeona Mungu akitupigania. Kwa hivyo Hana wakati alikosa mtoto, Biblia inasema alienda kwa hekalu na akamtazamia Jehova na akasema, hata Pamoja na wewe, nitakuinua, nitakukumbuka. Kumbukumbu la Torati 28:13, Biblia inasema hatutakuwa mkia bali tutakuwa kichwa.